Maeneo hayo, wakazi wa eneo la Marakwet Farm, wadi ya Kiplombe, kaunti ya Uasin Gishu wameandamana mapema kwa madai kwamba kuna watu wenye njama fiche ambao wamenyakua kipande cha ardhi ambayo inastahiki kuwa uwanja wa shule. Wakazi hao wenye jazba walijitosa katika afisi za kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu kutafuta mwafaka.
Shamba ya Greenfields ilikuwa ni 18 acre public utility, lakini tunapata 3 acre imeuziwa watu wa kibinafsi. Swali ni je, serikali iko wapi? Wenyeji wakitoa shamba yao ikuwe ya public utility na inauzwa kwa wengine.
One of the county commissioners' staff became the devil's advocate. He is the one who was, the process is still in court, and he's advocating we pay 30 million to a fraudster.
And we are fighting for the public utility to be recovered because we don't want our people to suffer in future. We need marketplace for the women who are retiring. We need hospitals, health centers. We need the churches there. We had enough land for such things.
Kampuni ya maji na usafi ya Thika imeanzisha mchakato wa kubadilisha kituo cha kukusanya maji taka cha Kang'o.